Simulizi MwishoWaKimya.
Episodi ya pili. Kile kilichokuwa ndani. Nilipofungua bahasha ile, mikono yangu ilikuwa inatetemeka. Ndani yake kulikuwa na picha moja tu. Ilikuwa ni picha yangu. Nimelala ndani ya chumba changu. Nilitambua mashuka, dirisha, hata mkao wa mwili wangu. Picha ile haikupigwa nje ya nyumba. Ilikuwa imepigwa ndani. Nilihisi pumzi ikinipungua. Swali moja lilijirudia kichwani. Nani aliingia hapa bila mimi kujua? Nilipogeuza picha upande wa nyuma, kulikuwa na maandishi mafupi. Tunakujua zaidi kuliko unavyojijua. Usiku ule usingizi haukunijia. Kila sauti ndogo ilinifanya nishtuke. Nilianza kuhisi kama ninaangaliwa. Nilipoinua macho yangu kuelekea kioo, kulikuwa na maandishi mapya ambayo hayakuwepo kabla. Endelea episodi ya 3 kesho.
Tafadhali follow ili usikose sehemu inayofuata.